Jiandaa kwa picha. Jamani, ongereni kwa nguvu kwanza, ongereni na karibuni tena. Mngetuambia kuhusiana na mashindano.
Mimi kwanza nimefurahi kwa kushika nafasi ya tano, maana mapambano yalikuwa ni makali mno, kwa sababu hata kama wengine walioangalia pale tulipoanza tulikuwa kama watu 157 hivi. Kwa hiyo kila mtu alitumwa na nchi yake kuja kupambania nchi yake. Kwa hiyo na mimi ndio mmojawapo, nilikuwa nimejikaza kweli ili niweze kupambania nchi yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia nikaweza kuingia nafasi ya tano na kuweza kuweka Tanzania katika ulimwengu wa mchezo kwenye Olympic kuwa nafasi ya tano tu. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa maombi yao. Nawashukuru wote walioniombea, waliotusaidia kambini, wale wote ambao tulishirikiana nao pamoja na wachezaji wenzangu, chama cha riadha, wapenzi wote wa riadha pamoja na nyinyi waandishi wa habari, nawasema asante sana. Naomba tuendelee sasa kujipanga kwa mashindano mengine yajayo. Sasa tuseme kwamba vita ya kuitafuta medali sasa ndio ianze sasa, kwa maana tumekosa kosa medali kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuweka katika nafasi ile. Kwa sasa tuungane kwa pamoja, Watanzania wote tuungane kwa pamoja, vita ianze sasa ya kutafuta medali kuelekea Rio, kuelekea Tokyo 2020. Sasa kabla ya pale, hebu tuanze kujipanga sasa kwa ajili ya mashindano yajayo ya mwaka ujao ya dunia ambayo atafanyika London. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja sasa hivi kuitafuta medali ya Tanzania. Sababu ukiangalia Eliud Kipchoge alikuwepo pale, Stanley Biwott alikuwepo pale, watu ambao wamekimbia na wenye uzoefu mkubwa na wenye mida mizuri ambao wamekimbia mbio kubwa walikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa na kila mtu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kupambana. Ndio maana hata sisi tumepambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ametupigania tukaweza kupambania salama. Mashindano ni mazuri, kwa maandalizi yameandaliwa vizuri, lakini unajua kama jinsi nilivyosema kwamba mashindano yalikuwa magumu kwa sababu kila mtu amejiandaa kupambana na kutetea nchi yake. Ndio alikuwa hivyo. Sababu tuseme sisi tunasemaga pesi, lakini niseme mwendo kasi, yani ulikuwa umepanda. Sasa uliona wale watu waliovumilia, ndio kwa Kipchoge pamoja na wale, unaona wale waliovumilia ile mwendo kasi wa Kipchoge baadaye walienda kuisha kule, walienda kuishiwa.
Mwendokasi ulipanda kwa nani? Kwa Kipchoge.
Kwa mimi nilitumia akili kidogo, nisema ngoja nireduce alafu nije na pesi yangu, yani mwendo kasi wangu. Ndio maana watu wengi nikawakuta njiani na nikapita nikaweza kuingia hiyo nafasi ya.
Watu wengi walikuwa wanamzungumzia Kipchoge.
Yeah. Kwa hiyo kwa mfano huwezi kulazimisha, unajua tunasema huwezi kulazimisha mwendo kasi ambao hauko, yani ambao uko juu ya uwezo wako.
Mimi naitwa Juma Ikangaa, nilikuwa mmojawapo wa wakimbiaji wazuri wa taifa hili kwenye mchezo wa marathon. Olympic nimecheza mbili, moja nilikuwa wa sita kwa muda wa saa 2 na dakika 11 na sekunde 10. Ya pili ilikuwa Solo Olympics mwaka 88. Nilikuwa wa saba, nikatumia saa 2 dakika 13 na sekunde 6. Sio hivyo tu, mimi ni silver medalist kutoka mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane, Australia mwaka 82. Nilikuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia, yani katika historia ya ukimbiaji wa marathon nilikuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia marathon chini ya saa 2 na dakika 10. Kule Australia nilitumia saa 2 na dakika 9 na sekunde 30. Kwa kweli nafasi ya Simbu katika haya mashindano ya Olympic ya Rio de Janeiro Brazil namba 5 ni nzuri sana. Mimi nimecheza Olympic mwaka 84 kule Marekani Los Angeles. Nilikuwa wa sita. Nilitumia saa 2 dakika 11 na sekunde 10. Yeye amekuwa wa tano. Muda wake umekuwa slow. Ametumia saa 2 dakika 11 na sekunde 15. Lakini kuwa namba 5 mi kwangu imenifariji. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akashinda marathon ile au yoyote ile kwa kutumia muda ambao ni slow sana, saa 2 na dakika 20 na vipointi fulani, akarudi na medali ya fedha, akarudi na medali ya shaba, ya dhahabu. Huyo ni shujaa. Kwa hiyo Watanzania tumpongeze, tusianze kumkatisha tamaa kwa kusema kwa nini hamkuja na medali? Hapana, huo ndio mwanzo wenyewe. Kwa hiyo tuanze sasa hivi mikakati ya kumuendeleza zaidi, kumtayarisha zaidi, na hatimaye na wengine watakao Kuwepo warudi na medali ya Olympic 2020 nchini Japan.